فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwamba je, Allah mtukufu ameumba riziki katika mafungu mangapi? Aljawab, arrizqu huwa ma qasamahu Allahu ta'ala wa katabahu li jami'i khalqihi imma wujudan wa imma adaman. Jawabu ni kwamba riziki ni kile ambacho amekikadiria na kukiandika Allah mtukufu kiwafike viumbe vyake, ima kwa kupata au kwa kukosa. Mara nyingi tabia za watu zimezoeleka ni kwamba riziki ni chakula au riziki ni pesa, mali, utajiri na mfano hayo. Lakini ukiangalia katika mafumu ya Uislamu ilivyo, basi riziki ni kila ambacho Mola amekupa, na pia kuna riziki katika vile ambavyo amekunyima, hakukupa. Kutokupewa riziki pia ni riziki, japokuwa mafumu yake inaweza kuwa ni ngumu kwa watu kufahamu katika baadhi ya hali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, kwamba sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi, yani wamwabudu Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kwao, yani hataki kwao Allah mtukufu kutoka kwa hao binadamu na majini riziki, wala hataki wamlishe chochote. Kwa Mwenyezi Mungu hali wala si masikini, si fakiri, yeye ni mtajiri mkwasi mwenye kujitosheleza. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku na mwenye nguvu na uwezo. Kwa hivyo yeye ndiye ambaye ametoa kila kitu na yeye ndiye mfalme wa kila kitu. Kwa hivyo riziki zake zipo katika namna mbalimbali. Kwa hivyo vigawanyo vya riziki viko namna nyingi sana, bi'tibari aljihati allati yunsabu ilaiha dhalika rizqu, kwa kuzingatiwa ule upande unaonasibishiwa ile riziki yenyewe. Mfano, min haythu alhil walhurmatu, kwa namna ya kuhalalika na kuharamika. Riziki ziko namna mbili, kuna riziki iliyokuwa ni ya halali na kuna riziki iliyokuwa ya haramu. Huitwa riziki vile vile kilugha. Mfano riba, almalu ribawi yu'tabaru rizqan muharraman, mali ya riba inazingatiwa kuwa ni riziki ya haramu, kwa sababu ile asili ya pesa yenyewe ni halali, lakini mja ametia muamala ndani ya ile halali ikageuka halali kuwa haramu. Vile vile mfano ndizi, almauz, ndizi ni halali, lakini mja akichukua hiyo ndizi akaibadilisha baadhi ya vitu au kaongeza baadhi ya vitu akachanganya, vikaoza vikaharibika, akatengeneza kuwa ni pombe, ikawa muskiran, yatahawalu dhalika almauzu min alhilli lilhurmati, itageuka ile ndizi kutoka katika uhalali kuwa katika uharamu. Kwa hivyo riziki kwa upande wa hukmu ziko namna hiyo mbili, kuna halali na kuna haramu. Lakini vile vile riziki katika vigawanyo vingine, kuna riziki ya kupata jambo na riziki ya kukosa jambo. Unaweza ukanyimwa riziki ya gari unaloliomba kwa Mwenyezi Mungu, lakini Allah mtukufu anakunyima gari kwa kuwa gari kwako wewe si riziki yenye kukufaa. Kinachokufaa wewe ni baskeli yako au miguu yako, bila hata baskeli. Na ndivyo ilivyo, ni riziki. Kuna watu wamejaliwa riziki ya kuwa na ulimi ambao hauwezi kutamka, akawa ni bubu, ulimi anao kusema hawezi, ni riziki, amejaliwa kuwa hasemi. Kwa kuwa angejaliwa pengine ulimi kuwa nao, angeutumia vibaya mno, ukawa ni sababu ya kuangamia. Kwa hivyo ananyimwa ulimi wenye kuzungumza kwa kuwa haikuwa kwake ni riziki yenye kheri. Kwa hivyo riziki si lazima iwe chakula tu, bali chochote katika ambacho unapewa na Mwenyezi Mungu au umenyimwa, Pia huweza kuwa ni riziki, kwa kuwa kimekadiriwa wewe kikupate au ukipate au kikose au kikukose. Hayo yote yamo na ni katika miongoni mwa riziki, na mambo mengine mengi yanazungumzia kuhusu riziki. Huu ni mukhtasari tu katika jawabu. Wallahu ta'ala a'lam. Allahu.